Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ama ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na usieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla yaraka maulaka haithu nahaka wala yufkidaka haithu amaraka, asikuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule alikokukataza na akuone kule ambako alikokuelekeza. Hiyo ndio maana halisi ya uchamungu, na kila mmoja anapaswa kuishi kwa kufuata taratibu hii, atakuwa ameyapata mafanikio. Ama mpenzi mtazamaji wa Haji Online TV, leo tunakuletea darsa, mwanzo wa darasa yetu ya safari ya malezi ya ndoa. Katika safari hii ya ndoa tutaanza na darasa yetu namba 1, ambayo huu ni msingi mkubwa wa ndoa. Kabla ya kufika kujenga nyumba, lazima uanze kujenga msingi. Sasa msingi huu ni kigezo cha kuchagua mchumba. Ni mchumba gani ambaye unapaswa kuchagua? Kama katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tukirejea katika aya anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika ila akhir al-aya. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu aonyesha ukubwa wake vile ambavyo alivyo kutuumbia sisi wenza. Lakini hapo kuna pointi mbili za msingi nataka kuzichukua hapo. Kasema katika kutuumbia sisi wenza akajalia vitu viwili, mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Swali, je, katika ndoa za leo kuna mapenzi na huruma au mateso? Na ukiangalia katika ndoa nyingi sana za leo hakuna mapenzi na huruma. 80% za ndoa kuna mateso, nyumba zinawaka moto. Yaani ukiingia katika nyumba kama umeingia katika moto wa Jahannam. Mume yuko radhi kwamba akae nje au na tabu kurudi nyumbani kwake. Kwa nini? Hii mapenzi na huruma yamekosekana. Hawa wamefeli wapi? Ndio tunakuja katika darasa yetu ya kwanza, kigezo cha kuchagua mchumba. Ni mchumba wa aina gani ambayo unatakiwa kuchagua wewe? Jambo la kwanza ambalo watu wamefeli katika ndoa ni uwiano. Hapa katika uwiano watu ndio wamekosa. Wewe hali yako pangu pakavu tia mchuzi, wazee wako ulikozaliwa pangu pakavu tia mchuzi. Watakwenda huko, watakwenda kumuoa mwanamke ambaye yeye ni tajiri wa mali. Huyu mwanamke si kwamba yatakosekana mapenzi hapa mwanzo, mapenzi yatapatikana, lakini athari yake sasa baadaye, wewe ukubali kuishi kama mtumwa. Mwanaume utaishi ndani ya nyumba kama mtumwa, na ndivyo alivyo. Lakini kitu kingine ambacho watu wanakosea pia katika uwiano hapa hapa, mume unatakiwa kutizama huyu mwanamke ambaye nataka kuoa, je, naendana naye na kumfuatilia. Kuna wanawake wanakuja katika nyumba za watu kama tigo pesa. Anakuja nyumbani kwako, anakuja kuishi na wewe kwa sababu maisha yamempiga. Huyu mwanamke akipata kile anachokihitaji, wewe ndani ya nyumba utaishi kama mtumwa. Ndio maana leo mawaddata wa rahma yanakosekana. Kipi ambacho kimeshindikana? Ni uwiano. Kwa hiyo uwiano ndio jambo la kwanza ambalo limekosekana katika ndoa. Leo ukatizama kwamba katika ndoa nyingi sana maneno mengi sana ya wanawake wengi sana katika mawazo yao na katika fikra zao, katika malengo yao ni kumpata mwanaume ambaye mwenye pesa. Kila mwanamke fikra zake na malengo yake kumpata mwanaume mwenye pesa. Sasa pesa haziwezi zikaleta furaha ndani ya ndoa kama hakuna dini. Ndio leo unaona kwamba wanawake wengi sana wanaishi kwa kuigiza.
Mionekano yao ya taswira zao za nje zinaonyesha wana mapenzi makubwa sana katika ndoa zao na kufurahi, lakini katika mioyo yao kumebeba machungu na mabalaa mazito ambayo yanawasibu katika ndoa. Uwiano. Kijana, umri wako miaka 18, unataka kwenda kuolewa na mwanaume wa miaka 80 kwa sababu ya pesa. Mwisho wa siku kuna huduma utazikosa ndani ya ndoa, we uenda kuzitafuta nje. Sasa hatukatazi kwamba mwanamke kuolewa na mwanaume mkubwa, lakini vijana wanatakiwa kuzingatia uwiano. Damu inachemka, unatakiwa kupata kijana standard shababi. Mkiingia katika mechi dakika 90 goli 3-3. Lakini kama unaingia katika mechi hali ya kuwa tayari wewe ushafungwa 7-0 au ushamfunga mwenzako 7-0, hapo itakosekana uwiano. Hili ndo shida. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, mimi naomba leo katika episode yetu ya kwanza au katika darasa yetu ya kwanza tuishie hapa katika uwiano. Lakini tukiendelea katika darasa yetu ya pili tutakuja kuzungumzia sababu nyingine au chaguo lingine. Je, mchumba namna gani ambaye anatakiwa kuchaguliwa, kile kigezo cha kuchagua mchumba. Kwa hivyo tukutane katika darasa yetu ya pili ili tupate kigezo kingine cha kuchagua mchumba. Wa hadha salam.